Moving on to the next award, and that is Best Documentary Short. To present the next award, I would like to welcome on stage Ms. Charlene Ruto, first daughter, to come and issue this next set of awards.
As she comes up on stage, this award is for a non-fictional motion picture that gives facts and information about a subject or topic with a running time of up to 40 minutes or less. Here are the nominees.
Best Documentary Short. The nominees are Almost Somali by Vincenzo Cavallo, Black Shines Brightest Stories by Nicholas Munene Mutuma, International Women's Day Documentary for Malaria No More UK by Eugene Mbugua, Inyumba Yu Mulogoli by Cynthia Abdallah, Kiswahili Kitukuzwe by Omar Kibulanga.
So, Ms. Ruto, please tell us the winner of Best Documentary Short.
And the winner for the category of the best documentary short, Kiswahili Kitukuzwe by Omar Kibulanga.
So, you just...
Alhamdulillah. Katika mada zote mbona tukachagua Kiswahili kitukuzwe? Na waapieni ndugu zangu, Kiswahili ni mali. Kiswahili kimebeba lugha, Kiswahili kimebeba tamaduni, Kiswahili kimebeba sanaa, Kiswahili kimebeba taaluma mbalimbali. Ndio maana watu kote dunia nzima saizi wanakikumbatia Kiswahili. Kando na majirani zetu wa East Africa, Tanzania, Uganda, twende Rwanda, Botswana, Burundi, South Africa, nchi za Ulaya, Uchina, wote wanakikumbatia Kiswahili. Itakuwa hasara kubwa wakati sisi wenyeji wa Kiswahili hatutakitendea haki turathi yetu ya kitaifa. Kwa hivyo sisi vijana, mimi na wenzangu, Hemed ni muigizaji, by the way ndio main actor katika filamu yetu ya Kiswahili Kitukuzwe. Vile vile ni mtunzi na ni mshairi. Na kama kawaida yetu siku ya leo, tuwape tusiwape, tuwape tusiwape. Najua tumepitisha muda, lakini wengi wape, wape.
Mtu huyu ana hadhi, si mpungufu wa pesa, ana mambo ya mudhi hayachukia kabisa. Bahati ya mbughudhi hivi sasa yamtesa, apiga jiwe ardhi na kisha ataikosa.